Wapi?
Wewe ulimtoa Eh?
Alipita ublaza. Alipita unio mjuaji nyumbani.
Alipopita akaacha nyumbani wewe ukachukua. Unakaa naye geto moja au?
Oa
Ango, usinichezee sawa? Wewe sikia? Eh.
Na huyo namjua huyo.
Ana kombati zako. Umesikia?
Eh,
Amevaa kombati zako fulu huko Kariakoo.
ah,
Ana kitambulisho
wewe ndio ulikuja na wewe sio unamjua toka kwake.
Dada pia anamjua.
Halo.
Dada pia alikuwepo.
Hana kitambulisho, kitambulisho. Hana kitambulisho, nguo ni zako. Msikie hukuma.
Oa, pastori. Oa, pastori. John hapa naongea. John.
Ongea na
Eh.
Waluzanga hii. Nimemkamata huyu ndugu yako hapo Kariakoo amevaa kombati zako. Huyu anaitwa John.
John.
John anataja majina yako huyu.
Anajua kwa jina John.
Jina moja kama Mboro.
Kama John kwa sasa hivi pale.
Eh?
Namba. Niko na naye.
Oya. Ana kombati zako fulu mpya.
Kila kitu hadi begi.
Eh.
Oa, pastori.
Ongea naye.
Oa, pastori.
Ndo.
Pastori.
Ebana, ni muda wa siku moja mfululizo video zimekuwa zikisambaa katika mitandao ya kijamii zikimuonyesha moja kati ya kijana ambaye alikuwa anahusika na combat ambazo sio combat zake, alikuwa amevaa combat za mtu ambaye ni rafiki yake. Sasa baada ya kuzivaa nguo hizo, inasemekana kwamba alikuwa anahitaji tu sifa zile za ujana. Baada ya muda mfupi akawa amejichanganya katika kundi la watu huko Kariakoo, akaweza kukamatwa, na alivyokamatwa basi mwisho wa siku akaweza kutiwa nguvuni, na watu wengi wakawa wanajiuliza kwamba ni uvivu wa kulima au ni uvivu wa kufanya kazi kwa bidii, kwa sababu jamaa kitu ambacho amekifanya ni riski sana kwa mtu kuweza kufanya kitendo kama hicho. Amejaribu kujiteketeza katika hali ambayo sio ya kawaida, na ukijaribu kuangalia hawa ni marafiki, mmoja anaitwa Kastori na mwingine huyu anaitwa John. John ndo alivaa nguo za mwenzake. Sasa anajaribu kumueleza Kastori situation, watu wanamuona kabisa kwamba huyo jamaa hayupo serious na kile kitu ambacho amekuwa amekifanya, sababu amechukua kombati zake zote mpaka begi la jeshi na kwenda nalo Kariakoo kwa ajili ya kuhitaji sifa zile za kijinga. Sasa katika hali ambayo watu wamekuja kugundua kwamba hawa miamba, basi baada ya kukamatwa kwao, yani katika chumba hichi ambacho wamekamatwa, wakaweza kutiwa nguvuni na miamba wa jeshi waliweza kufika hapo na wakawaweka katika gari. Sasa hizo sifa za kijinga, watu ndo wanaanza kusema kwamba mwamba alikuwa anahitaji sifa za hapa na pale. Mwisho wa sifa, katika zile sifa za hapa na pale akajikuta ameshaingia nguvuni kwenye mikono ya serikali sasa, ili kwenda kujibu kwa kina nini ambacho kilimfanya akaweza kuvaa kombatizo, na nani alimruhusu kuvaa kombatizo, na kwa nini amezichukua kombatizo, na inawezekana vipi yeye kuzitumia kombatizo ingali yeye sio mwanajeshi. Kwa hiyo sasa hapa vyombo vinaenda kufanya kazi yake. Tutakuja kujua kwamba nini ambacho kimetokea katika maisha ya kijana huyu kwa kina zaidi, kwa sababu video nyingi sana zimeanza kusambaa mitandaoni, kadri ambavyo alikuwa amechukuliwa, kadri ambavyo alikuwa amekamatwa, mambo gani alikuwa anaulizwa, mwisho wa siku alikuwa anaenda kuzifanyia kombati hizo kazi gani. Kwa sababu vijana kama hawa ni vijana ambao katika jamii ukijaribu kuwafuatilia ni wale vijana ambao wanajaribu hata kuzitumia kombati hizo katika vitu ambavyo ni vibaya, kwa sababu kama mtu ameweza kudiriki kuzichukua ndani, anaweza pia akazitumia kombati hizo kwenda kufanya vitendo ambavyo katika jamii vinakuwa ni vitendo ambavyo ni viovu. Wanaweza kufanya kitendo cha ghafla tu na mwisho wa siku taarifa kaanza kusambaa kwamba ni wanajeshi walikuwepo ndio wamefanya jambo hilo, kumbe sio mwanajeshi, hata ni mshikaji ambaye ni rafiki yake mwanajeshi amefanya kitendo cha namna hiyo baada ya kuvaa kombati hizo. Mimi nafikiri kwamba sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News na haya ndio yaliyojiri katika mitandao ya kijamii, na hapa ndipo sehemu ya burudani na mambo mengi ambayo yanajiri katika mitandao ya kijamii. Bye bye for now.